Kuna tamathali kadha wa kadha. Ya kwanza ni isitiara. Ni mbinu ya kulinganisha kitu moja kwa moja. Kwa mfano, yeye ni simba, yenye maana mkali. Pili ni methali. Methali ni tungo fupi za kisanaa ambazo hutoa wosia au nasaha kwa mafumbo. Kwa mfano, haraka haraka haina baraka. Tatu, nahau. Nahau ni semi zenye kitenzi. Kwa mfano, kupiga moyo konde, yenye maana kujituliza. Nne, kisengerembele. Ni mbinu ya lugha ya kuona mambo ya mbele. Kwa mfano, siku moja nitakuwa daktari. Tano, kisengerenyuma. Ni mbinu ya kuona mambo ya nyuma. Kwa mfano, nakumbuka mama mzazi alivyoteseka kulipa karo ya shule. Sita, ni misemo. Ni semi zisizokuwa na kitenzi. Kwa mfano, mkono wa birika, yenye maana uchoyo. Saba, tashbihi. Ni mbinu ya kulinganisha kitu na kingine. Kwa mfano, mkali mithili ya simba. Nane, tanakali za sauti. Ni mbinu ya kuiga sauti ya kitu. Kwa mfano, alilia kwikwikwikwi. Tisa, kinaya. Kinaya ni mbinu ambayo ni kinyume na matarajio. Kwa mfano, mwalimu alimbaka mwanafunzi wake. 10, tanakuzi au takriri tanakuzi. Ni mbinu ya kusisitiza ujumbe kwa kuambatanisha maneno ya kinyume au yanayokanusha. Kwa mfano, kupanda na kushuka. Unaweza kusambaza video yangu au kutoa maoni au pia kusubscribe. Asante.